Mengine, mzozo wa ardhi ya Makuyu ya ekari 39 umeibuka katika kaunti ya Murang'a baada ya wakazi kutoa malalamishi wakidai kukabiliwa na vitisho vya kufurushwa kwenye ardhi hiyo. Lawama sasa zimeelekezwa kwa Wizara ya Ardhi kupitia waziri wake Alice Wahome, huku madai yakizuka kuwa wizara hii inaendesha mipango ya maendeleo bila kuwahusisha wakazi. Mwanahabari wetu Robert Gakure na taarifa kamili.
Mwanzoni mwa mwaka huu, familia zinazoishi kwenye ardhi hii zilifahamishwa na utawala wa eneo hili kuwa barua zao za ugawaji, yani allotment letters, zilikuwa zimekwisha muda wake na kwamba wanatakiwa kuondoka. Wakati wa mkutano wa hadhara kati ya wakazi wa Makuyu, mbunge wa Maragua Mary Wamaua na maafisa wa serikali ya kitaifa waliohudhuria walijadili hatima ya shamba hili la Makuyu ambalo wakazi wanatishiwa kufurushwa.
Sasa wale watu wa Beacon walikuja, wengine wakatukuta huko. Kwanza mimi nilikuwa nafunikia biashara yangu. Sasa wakatoa, nikamuuliza, na kwani nyinyi munagawa shamba?
Sakata hii inaangazia shamba la ekari 39 ambalo wakazi wanasema wameishi na kuendeleza maisha yao kwa miongo kadhaa, sasa wakitishia kuwasilisha ombi rasmi katika bunge la kitaifa ili kupinga mipango ya kuwaondoa.
And we want to tell the government that we are going to petition the National Assembly. Sisi tutaandika petition na tupeleke National Assembly kusema ya kwamba sisi hatukuhusishwa.
Mtu asifikirie ati yeye ni waziri ati akuje kunisumbua. Ati anatuma masurveyor na anawaambia mkiingia mkiulizwa mseme MP ndiye amemtuma huko, ati ndio aniharibie jina. Hao watu wanalima huku wanauliza wanaenda wapi?
Wanasema Wizara ya Ardhi imetayarisha mpango mpya wa maendeleo ya sehemu hii ya ardhi bila kuwahusisha wala kuwashirikisha, wakimshutumu waziri wa ardhi Alice Wahome na kudai kuwa hatua hii imewaacha katika hali ya sintofahamu kuhusiana na hatima yao.
Waziri afanye kazi yake na afanye kulingana na sheria inasema namna gani, na awache kutuletea hii madharau dogo. Serikali ya William Samoei Ruto iko timamu. William anafanya kazi venye inatakiwa. Awache kuleta kufanya wananchi watumie lugha mbaya kwa serikali ya Kenya Kwanza.
Kwa upande wao, maafisa wa utawala wa serikali ya kitaifa wakiongozwa na naibu kamishna wamesema watapitia upya mpango wa maendeleo wa eneo hili kwa lengo la kuhakikisha miradi yoyote itakayotekelezwa inalenga mahitaji halisi ya wakazi wa Makuyu na kuzingatia sheria.
Hatuwezi kuwa na primary hapa na kuna primary ingine pale. Na jambo lingine ni kusema kwamba mnataka kuhusishwa kwa public participation ya hiyo document.
Robert Gakure, TV47, Murang'a.
Na hizi dawa ziko na maana.